Bana, kama nilivyokuambia kwamba leo ilikuwa ni Tegeta Kid Dance Class, na mara baada ya kuzungumza na Moze Ashirei ambao wameweza kushiriki siku ya leo, tumekutana na teacher hapa ambaye yeye ndo ameshughulikia mchongo mzima. Inakuwaje?
Ba, shukrani sana.
Kama umetaja teacher umefurahi, yani kama
Ya, mimi nimefurahi sana sasa ile. Sasa nimefurahi sana.
bana, kwa wale ambao walikuwepo labda wako mbali hawajafika, unaweza kutuelezea shughuli nzima imeendaje?
Kikweli shughuli imekuwa nzuri, watu tumevibe, watu tumeruka, watu wengine wamekuja kusupport, watu wameingia. Lakini japokuwa labda naweza nikasema ni muda mfupi tumefanya promo, lakini nashukuru sana watu walioingia. Pia namshukuru Brother Simba kwa support ambayo ametuonyesha. Bwana Mungu sasa ampe nini ila si ya amefika kina Ashilei, kina Moze amefika. Vibe limekuwa kubwa, tumeenjoy. Waliokuja nao wamepata nafasi ya kupiga nao picha, kuongea nao mawili matatu. So lakini tunataka tuandae kubwa zaidi ya hii.
Kubwa zaidi ya hii.
Yes.
Bana, hapa umesema kwa Diamond Love ambayo anaonyesha, na tumeona kwamba mimi nimeweza kufuatilia Instagram yake, hajaposti kitu chochote tangia jana zaidi ya post ambazo nyewe mmemcollaborate ya ngoma ya nani.
Yes.
Unajua hilo sio jambo dogo ndugu yangu.
Ni kweli.
Kwa upande wenu hii inawapa motisha zaidi ya kufanya kazi na kujituma.
Kwa kweli uje sisi yaani kwa upande Brother Mondi sisi alishatupaga kodi. Kama Benz, kuna Benz moja tulipostiki zamani, alishatupaga kodi akatuambia kwamba natoka hapa natoka hapa kwenye Benz, natoka hapa kwenye hii video naenda kwenye tamasha la mama. So ile kodi sasa ilivyotupa ilikuwa kubwa sana kwamba da kama
Anatoka hapa.
baba mwenyewe anasema angesema ngoja nikalale afu niende kwa mama kwenye kampeni, hapo nikasema, lakini anasema nikitoka hapa naenda kwa mama. Maana kwamba hii chuma ilali na mtu ana pesa kibao, tukagundua kwamba hapa cha msingi wakuta yani ni kuchanganya akili kuhakikisha kwamba watu wanazungumzia kwenye kila aina ya jambo. Lakini nahisi ndio kwamba naye mwenyewe kaona kwamba tunafanya katusupport, na hii kwa sababu ndo tumeanza, ila tunaamini sasa hiyo kwenye Sasampa ndio itakuwa noma.
Itakuwa noma.
Sasampa itakuwa noma kwa sababu Sasampa yenyewe hiyo kwanza mimi naamini Bigi anaweza kati ya mguu, huenda leo alikuwa busy, lakini Sasampa itakuwa kubwa kuliko hii. Yes.
Pengine labda sasa unawaambia nini wale ambao walikuwa wanatamani kuja kushiriki dance class hii hapa lakini imeshindikana? Labda unaweza kutuambia mipango yenu, dance class inayofuatia itafanyika lini ama bado hatujaweka vitu sawa?
Mambo yashakaa sawa. Sio kila mmoja pale. Mambo yashakaa sawa.
Ambayo itafanyika lini inayokuja?
Inahisi tarehe 29. Tarehe 29, yani kwamba wiki hii nzima sisi tutaiacha. After tukifanya sasa sikio haitakuwa gharama kubwa. Umeelewa? Mkubwa 5000, mtoto 3000 hadi 2000. Yaani tuje tucheze, tunajua yani tunachofanya tunakuja kuenjoy, tuje tucheze. Sawa? Yeah, mtu mzima atatoa shilingi 5000, mtoto 2000. Anakuja anacheza, tunajua tuna shoot, tuna enjoy kwa sababu kuna mtoto anatamani kukutana na Moze karibu, amwambie shida yake, apate nafasi. Lakini kupitia Tegeta Kids atakuja tutajua na sisi kama wakati kuna ushauri, unajua mtu mwingine akipata ushauri, Moze ni dancer mkubwa, akina Ashley ni madensa wakubwa Tanzania, amefanikiwa. Kwa hiyo anavyomshauri mtoto anaona da kama mpaka dada Ashley amenishauri hivi, dada brother Moze, inabidi mimi nipambane. Ipo siku mimi nitakuwa kama yeye, nitasaidia familia yangu, maisha yataenda kupitia hichi anachokifanya. Sio, unanielewa? Yes, kwa hiyo sisi tunachokifanya kwamba kikubwa kila kitu tunavyofanya unakuwa unajifunza kutokana na jambo. Sisi hatukuwahi kufanya dance class Tegeta Kids.
Ni mara ya kwanza.
Mara ya kwanza sisi tunafanya. Lakini sasa tunataka tutengeneze mfumo kila mtu afikiwe. Yaani kama tunafanya tunaanza hapa Dar es Salaam, tunaanza Tegeta hii. Sasa hapa tunafanya Tegeta, tukishamaliza Sasampa na nani? Sasampa inahamia Mbagala, Sasampa inahamia Mbezi, Sasampa inahamia Morogoro, Arusha. Yaani mpaka tunamaliza Dar.
Yaani unawafuata watu walipo.
Yaani tunafuata tu alipo. Yeah, mpaka wajue, mpaka watazijua tu kucheza. Wakisikia ngoma Bigi inapigwa hivyo anacheza. Na sio Bigi tu. Sisi toka na mifumo hiyo. Ushanielewa? Yeah, msanii katoa ngoma tunakaa chini bwana, yeye anataka kufanya dance class 1 4 5 6 7. Tunafanya. Lazima tutengeneze mifumo hiyo. Kuna watu wengi wanapenda sana kucheza, afu wamekaa wanatamani kufanya vitu kama hivi lakini sasa hakuna sehemu. Madarasa kula maklasi mengine unakuta gharama zinakuwa ni kubwa. Lakini sisi tunataka tufanye safari hii, tunafanya simple watoto. Hapo na watoto wenzao waje wajifunze. Maklasi tunayaona huko yapo na wengine waendelee kujituma. Kikubwa kuitengeneza Tanzania iwe yenye vipaji.
Neno moja kwa mashabiki wa Tegeta Kids.
La, sasa mashabiki mimi nawapenda sana. Yaani sio siri, yaani katika kitu ambacho na kwanza katika watu ambao mimi nawaheshimu mashabiki. Kwa sababu mashabiki ndio wanatuheshimisha. Sio, unanielewa?
Shabiki anavyokuwa na anakupa comment nyingi, anakupa like nyingi za kukusifia, mabosi wakiona wanaona da, mbona dogo ana kitu huyu. Ushanielewa? Kwa hiyo mimi na respect sana mashabiki sana. Na mimi mashabiki hapo wengine ni watu wazima, mafaza. Heshima zenu kubwa sana. Watoto wenyewe wakikaaga hivi chini hawaamini kwamba da, nashukuru mtu ana bando lake, alikuwa na uwezo wa kufanya kitu kingine chochote kile akajilizisha na moyo wake, lakini anakuja ana like, unashangaa watu amedownload hata 1000 video, unaona da. Ushanielewa? Support mtu anapenda tu, anasupport tu mfike sehemu. Sisi hatumlipi bando la kwake, lakini anaamua kutusupport, kwa hiyo lazima tumuheshimu sana. Sisi unanielewa? Sana. Sisi tunamheshimu sana mashabiki zetu, tunawapenda. Hivyo yani.
Bana, shukrani sana.
Asante sana.